Okay, kwenye Chemchemi ya Maarifa, yes, nasema tutazungumza kuhusiana na kuku.
Cheus Mangala.
Kuku huyu bwana ni kuku ambao anapatikana pale nchini Indonesia, na kinachomtofautisha na kuku wengine ni kwamba mwili wake wote ni mweusi.
Mm. Black. Mm.
Yeah, yani kuanzia manyoya, lakini pia ngozi,
Kidogo niseme kuanzia utosini mpaka nyayoni.
yeah, macho yake, nyama
Kumbe.
Mm.
yake, mpaka mifupa hadi vile viungo vya ndani.
Hadi nyama hii.
Huyu kuku anaitwa Ayam Cemani, aina hii ya kuku. Rangi ya ajabu inasababishwa na hali ya kibiolojia inayoitwa fibromelanosis, ambapo mwili huzalisha rangi nyeusi kupita kiasi. Sawa, eh?
Mm.
Mm.
Sasa kwa kule Indonesia, inaaminika kwamba kuku huyu ni kuku wa bahati na mara nyingi anatumika kwenye matambiko ya kijadi, na kutokana na kwamba ni nadra yake sana, muonekano wake wa kipekee, bei yake ni kubwa sana, anaweza kuuzwa mpaka mamilioni kwa mmoja kuku huyu.
Okay.
Bahati nzuri Tanzania pia wapo bwana mzee.
Wapo.
Yes, wapo na ni gharama kweli kweli, gharama sana. Mara nyingi kwenye maonyesho kama Nane Nane
Mm, ndo unaona.
Mm.
huwa wanaletwa pale, unawashuhudia. Sasa hawa kuku hawa Ayam Cemani ni aina ya kuku ambayo inavutia sana duniani kulingana na muonekano wao wa kipekee, lakini pia wana historia ya mchanganyiko wa kisayansi na hizo imani za jadi. Ili neno Ayam Cemani linatokana na lugha ya Kijava ambapo ayam maana yake ni kuku, semani linamaanisha mweusi kabisa.
Mm.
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 Kwa hiyo hii inaeleza vizuri sifa yake kuu, yani rangi yake nyeusi ambayo imesambaa karibu mwili mzima. Na kuku hao wamekuwepo kwa karne nyingi kwa kule Indonesia na wamekuwa wakitumiwa katika sherehe maalum, hasa zile ambazo zinahusiana na imani za jadi pamoja na matambiko. Sawa, eh?
Mm.
Mm.
Na katika jamii za kule Indonesia, kuku hawa inaaminika kwamba wana nguvu za kiroho kwa wao, wanawatumia kama sadaka au sehemu za ibada maalum za kuleta bahati, ulinzi, wakati mwingine mafanikio.
Mm.
Hata leo baadhi ya jamii wanashikilia imani hizo. Kila mtu na imani yake.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo ukienda ukaambia kuku mweusi, hiyo imani na wewe ambapo unaamini kulingana na hiyo sehemu. Kwa hiyo kwa Indonesia wanaamini hivyo kwamba ni bahati, ulinzi na mafanikio. Sifa ambazo zinamfanya kuku huyu Ayam Cemani kuwa wa kipekee ni ile genetic hiyo ya fibromelanosis ambao mwili wake unakuwa ni mweusi, yani manyoya meusi, ngozi nyeusi, macho yake meusi, hadi yani hivyo hadi mifupa yani ina rangi nyeusi.
Yeah. Nyama nyeusi, kila kitu cheusi.
Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamu kwamba si kila kitu, damu inabaki vile vile rangi yake nyekundu kama kuku wengine.
Mm. Mm, damu ni damu jamani. Mm.
Na huyu kuku ana tabia ya kawaida, ni kama kuku mwingine, yani weusi wake sio kigezo cha kwamba asiwe na zile sifa za kuku.
Mm.
Ni
Mm.
Mm.
mwepesi, makini na anaweza akawa mwoga kidogo, anapendelea mazingira ambayo yako tulivu na salama, na mayai yake ni ya kawaida of course.
Mm.
Sawa, eh? Na uwezo wake kutaga si mkubwa sana ukilinganisha na kuku wa kisasa au kuku wa mayai, na huwa anakuwa kwa wastani.
Mm.
Thamani yake ni ya kipekee sana yani. Kwa hiyo ana bei yani, kutokana na nadra yake, mvuto wa kipekee, ni miongoni mwa kuku ghali zaidi hapa duniani, na bei yake inategemea kulingana na umri, eneo, inaweza kufikia mpaka mamilioni kama nilivyosema kwa
Mm.
Mm.
shilingi za Kitanzania. Yani si ajabu kuku akauzwa 800,000, 500,000, lakini si kwamba mkubwa ukubwa ni ule kuku wa kawaida.
Mm. Milioni. Siku za sikukuu hadi milioni.
Yes.
Huyo ni Ayam.
Cemani.
Mm.
Yes. Pata umaarufu mkubwa sana pale Indonesia, Ulaya na hata Marekani. Watu wengi wanavutiwa na ule muonekano wake. Kwa hiyo hata mitandao ya kijamii kwa sasa hivi imechangia sana kwa kiasi kikubwa. Picha ya video zake zinaonekana kama kitu fulani cha kushangaza na cha kuvutia. Sasa licha ya kuvutia Ayam Cemani, kuna changamoto, ni vigumu sana kupatikana.
Mm. Yeah.
Mm.
Na kwa sababu bei yake pia ni kubwa,
Mm.
kuna uwezekano ukapata aina bandia kutokana na mahitaji.
Ukauziwa mweusi wa kawaida ukaingia kwenye mfumo. Sasa bwana, huyu Ayam Cemani si kuku wa kawaida, ana mchanganyiko wa kisayansi, utamaduni wake wa kipekee, kimaumbile. Bwana vipi bwana? Umesahau? Naona unamaliza kabisa hapo hapo.
Ayam Cemani.
Hapana,
Si kuku wa kawaida.
Kwa hiyo unaweza kuona
Nilikuwa najaribu kutafakari ladha yake.
Kwa hiyo kuna watu wanamtumia katika masuala ya kimila, eh? Na bado kuku huyu ameendelea kuwa kivutio kikubwa sana duniani kwa namna alivyo, muonekano wake, rangi yake hivyo. Okay, kipi bwana mzee ambacho umekipata hapo au umeamua umeking'amua?
Nadra kupatikana, bei yake ya kununua ni kubwa, ina thamani, lakini pia anahitaji uangalizi ili kudumisha ule ubora wake.